Ni kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinazidi kuzorota zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani kuweza kuendelea kulitupilia dongo kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kila mtu amekuwa akionekana akiweza kukibeza chama hicho na kuweza kuona ni kwa namna gani basi chama hicho kinaweza kurudi katika misingi yake namna ambavyo kilikuwa kimejiwekea. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kupitia kwa baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakiendelea kukipatia maoni mazito chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo kimekuwa kiendesha chama chake, lakini pia namna ambavyo kimekuwa kikiona ni kwa namna gani basi kinaweza kujiokoa kupitia haya masimango ya baadhi ya watu ambao wameendelea kukizungumzia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hasa moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiibua minong'ono mizito kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi, ni wakili wa kujitegemea huyu, ameweza kuzungumza kupitia kwenye moja kati ya mtandao wake wa X, ambapo huko ameweza kuzungumza haya yafuatayo, na nukuu hapa kile ambacho amekizungumza. Amesema hivi: upinzani wamegeuka ni ulafi, sio uzalendo. Tunafanya kazi kwa mazoea na watu wanaifanyia demokrasia biashara, wanafanya biashara kupitia vyama vya siasa. Mimi ninataka kuuliza swali, sitaki hata tuzunguke pembeni. Kitu gani kinatuzuia watu wote wenye akili timamu kusema Tundu Lissu ndiye mgombea wetu atakayeshika bendera kuongoza sasa? Kitu gani kinatuzuia kama sio ubinafsi? Nani asiyejua kwamba Tundu Lissu ndiye mtu anayefaa kwa nafasi hii? Ni kwa sababu tu ya ubinafsi wa biashara. Mimi binafsi ninaamini kupitia hicho. Kama vile ambavyo watu wameendelea kuamini, basi ndivyo ambavyo watu wataendelea pia kuamini kupitia hivyo ambavyo wanaendelea. Tundu Lissu ndiye mgombea wetu anayeshika bendera kukiongoza chama hiki. Kitu gani kinatuzuia kuweza kuipeperusha bendera kupitia kwake Tundu Antipas Lissu? Kama sio binafsi, nani asiyejua kwamba Tundu Lissu ndiye mtu anayefaa kwa nafasi ile? Ni kama sababu tu ya ubinafsi na biashara. Mimi nilikuwa ninatarajia nisiwepo chama cha upinzani cha kwenda Zanzibar kule aachiwe ACT. Kwa huku bara anayejitambua kidogo aachie nafasi kidogo au Chadema. Hao wengine wagawane vipande vidogo vidogo kuimarisha chama. Kwenye makundi yote ya kiharakati yenye akili timamu tuanze kumnadi mgombea wetu Tundu Lissu. Lakini ni ajabu hata Chadema hili hawalioni, wanapiga tu danadana. Ni nyinyi wadau wanachadema mpo hapa hamsemi ukweli kuambia viongozi wenu. Rais wa upinzani anatakiwa walau awe na miezi 12 mpaka miezi 23 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwa nini hatusemi ukweli? Kama kuna walimu wanachanga hela kumchangia Samia Suluhu Hassan, sisi tumchangie Tundu Lissu. Tuandike maombi kwa Chadema tukiwaomba watupe huyu mtu, ili mradi tunamtaka mbele za Watanzania, kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji kuweza kuona upande fulani. Hatujali siasa za ndani za vyama, lakini tunajua mtu huyu ni mweledi. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kupeperusha bendera ya Chadema. Kwa hiyo mgombea wa urais anayefaa kwa nchi hii ni Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akiendelea kuchangia maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku kila mmoja akionekana kwamba anapata wasaa kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuchukua nafasi ya kugombea urais kwa chama cha upinzani Tundu Antipas Lissu. Umemsikia vizuri hapo wakili Peter Madele, wakili Mwabukusi akiwa anazungumzia hapo. Sasa kuna moja kati ya watu ambao waliendelea kutoa maoni yao, huku kila mmoja akiweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuchangia hiki. Mwingine sema Mwabukusi umeongea point, ila sijapenda presentation ya hii media na baadhi ya maneno aliyotumia sio busara. Chadema ni chama cha demokrasia na kina taratibu zake, zisivunjwe kwa sababu tunamtaka Lissu zifuatwe. Tumeona kuwa tunamtaka yeye, tufanye jitihada kuanzia sasa hivi ili kufikia wakati wa chaguzi za ndani aonekane anafaa kama alivyofaa Trump. Sidhani kama ni vibaya Tundu Lissu akaanza kampeni sasa hivi, ila taratibu za chama zitafutwe na ziweze kuhakikisha basi huyu mtu pia anaweza kukiongoza chama hicho. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu. Pia kuna mtu mwingine pia ameweza kucomment kile ambacho kimeendelea huku. Mwingine akasema kwamba Chadema baadhi yao ni majizi tu, hasa Mange wanasema wapinzani kwa waamini bora ushike hata kitu kingine kuliko hivyo ambavyo anavisema. Mwingine anasema tusijadili kuingia kwenye huu mtego Lissu, tusije kujaribu kumpa madaraka huyu, anakula na mabeberu, hafai kabisa kugombea. Mwingine anasema kama hata yeye amelijua hilo tunashukuru, ajue kuwa wenzie hao Chadema hakuna demokrasia, ni ulafi tu wa madaraka, na Mbowe hatokaa atangue mwenyekiti wake ndipo tumpatie makamu mwenyekiti. Mwingine anasema kumbe Chadema kuna wezi, nilijua ni rushwa chafu tu, kumbe hadi wezi. Mwingine anasema kwa hiyo anataka kusema Mbowe hafai kusimama kama mgombea wa urais wa chama cha upinzani, au mnataka kuzungumza kitu gani? Mwingine anasema kwamba tupeni kile tunachokihitaji tuweze kuhakikisha basi Lissu anaweza kusimamia hicho. Mwingine anasema sasa hivi mmechafua hewa na urais mnataka, sasa mnataka rais yote awe ni mlevi. Mwingine anasema kwamba Chadema baadhi yao ni majizi tu, kama baadhi ya masisi ya wanasiasa wa uongo, kuwaamini ni bora ushike jembe ukalime. Mwingine anasema naam, akiwa ni Lissu kura yangu na za marafiki zangu zimezipata pale. Mwingine anasema hili lijamaa yani halijuagi kabisa, yani likisimamia linachokiamini linasimama kweli kweli, hakuna anayeweza kuliumbisha. Alafu kila kinachoaminika ni fakti. Mungu akulinde sana mzee. Mwingine anasema umeanza siasa, chama kinaruhusu rais wa TLS kufanya hivyo. Mwingine anasema ndio maana huwa naambiwa vijana wenzangu, chama ni CCM, hao wengine ni wafanyabiashara, hawanielewi. Chama kidogo kimekaria binafsi na ukabila tu, watu wanakataa Mange akae pale ili waendelee kula. Huyo mzee Mange anagombea tangu enzi za ujana. Mwingine sema na nguvu ya Chadema na umma wa Tanganyika, Tundu Lissu bali ni fedha Samia Suluhu Hassan dhidi ya uhuru na haki ya Tundu Lissu kupokonywa nafasi ya urais. Fursa ya ndugu zetu inahitajika kuweza kuiona ni kwa namna gani basi kila mmoja anaweza kujipata. Mwingine akasema kwamba haya ni maisha ya siasa, ni kwa namna gani kila mmoja anaweza kuhakikisha anapata hiyo siasa. Mwingine anasema kama Chadema hawataki kumpa nafasi anayebariki, basi yasemayo ni ya ukweli, na ikumbukwe kuwa hata Mfalme Daudi baada ya kumkosea Mungu, ili hali alisha kuwa mfalme kwa zaidi ya miaka 40, alipoteza. Haijalishi hamna miaka mingi ya kuwa chama kikuu, lakini na imani Chadema itaweza kuhakikisha basi inaweza kuendelea. Mwingine anasema rais wa wanasheria una upande, hauoni ni hatari kwa CCM kuitambulishwa hivyo ambavyo unavifanya? Mtu mwingine akasema kwamba anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya yanaendelea. Mwingine anasema wa taifa letu la Tanganyika tumtumie uwezo wa nguvu moja na mshikamano wetu kumkubali Rais Samia Suluhu Hassan ana kwa ana kusudi tumtoe kutoka katika mamlaka na madaraka yake batili au feki ya utawala wa taifa letu hili la Tanganyika. Mwingine anasema msomi wakili Bwana Boniface Mwabukusi huko ndani ya Chadema, nafasi na fursa ya msomi wakili Bwana Tundu Lissu, kuna mgombea wa urais wa taifa la Tanganyika. Shida na tatizo ni Abduli Mchengerwa, Mbowe na Lema kwa faida ya tija ya ushindi wa Samia Suluhu Hassan. Mwingine anasema mwenyekiti na mwenyeji Kamanda Lissu katangaza nia na sisi wengine tuko nyuma yake kumuunga mkono. Tahadhari sana wanachadema, tusifanye upuuzi wa kupambania huyu mtu, hasa viongozi wa juu, tusimletee mjinga hapa. Lissu anatutosha kwa nafasi ambayo ametutumikia kwa kipindi kile ambacho alikuwa anatuongoza. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.